Kama ilivyokaa kama ilivyodawa ndani ya nyumba tena ya paa nyingine kali sana kutoka STC Production, jumba la burudani. Ni chuma yetu mpya sana kwa mwaka 2025 baada ya kuonyesha sana na Song of Ocean, tukapiga Uprising na sasa tuko na The Queen Who Crowns, ikiwa ni mwaka 2025 napiga kizazi zaidi na Fal DJ kama kawaida. Basi acha burudani ziendelee kusonga mbele zaidi. Naomba nikupe habari za mwongozo juu ya picha ambayo iko hapa mbele hili sije ukachanganyikiwa kidogo, maana hizi za Korea huwa zina wenyewe na wenyewe ndo sisi. Wasema ilikuwa ni mwaka 1400 kipindi ambapo kulikuwa na uongozi wa kikwini kwini kwa Korea. Kuna queen mmoja ambaye aliamua kufanya maamuzi magumu sana baada ya kuamua kumtafuta mtu kutoka katika tamaduni zingine na kutengeneza nafasi ya kuweza kuolewa na mtu huyo. Japo kwa kipindi hicho kulikuwa na upinzani mkali sana kutoka kabila moja kwenda kabila nyingine, lakini Queen aliweza kuolewa na mwamba mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Yi Bang-won, na huyo Queen alifahamika kwa jina la Queen Wang Yeong mwaka 1400 zaidi hapo. Baada ya wawili hawa kuingia katika uhusiano, mambo yaliendelea kuwa mazuri zaidi sana, lakini kuna shida ambayo ilikuja kujitokeza katika maisha baada ya kwamba huyu bwana ambaye alipata nafasi, yani Yi Bang-won, kumuoa Queen, aliweza kugundua huyu Queen ameweza kupata nafasi ya kuongoza ufalme ni kwa sababu tu katika uzao wao yeye alizaliwa kama mwanamke, hivyo angezaliwa kama mwanaume ina maana angeuawa, kwa sababu kuna kabila moja na pia linaongozwa na familia moja yenye uwezo mkubwa sana wa kifedha ambayo inafahamika kwa jina la Min Family. Hawa ni watu waliokuwa na nguvu zaidi ya dola ya kifalme, hivyo walikuwa ndo watu ambao wana take control ya kuongoza kila kitu, japo Queen amewekwa kama kivuli zaidi. Sasa bwana ambaye anafahamika kwa jina la Yi Bang-won ambaye alikuwa amemuoa huyu malkia alikuwa anahitaji kutengeneza nafasi ya kutengeneza madaraka ya kuwa na nguvu yake yeye kama yeye, hivyo alianza kukabiliana na twali. Lakini pia kizazi kingine kilikuja kuibuka ni pale ambapo kuna nafasi ilitokea kwamba huyu mwamba, yani Yi Bang-won, alipata nafasi ya kupumzika na concubine, yani kwa lugha nyingine unaweza ukaita mke mdogo, ili kuweka mambo ya sawa zaidi. Ina maana hii nafasi iliweza kupunguza uwezo wake mkubwa sana kuwa na mahusiano mazuri sana na Queen, kwa sababu pindi ambapo anaingia mke mdogo kunakuwa na hali fulani ya misunderstanding katika watu wawili. Kama unavyojua mafahali wawili hawawezi kukaa zizi moja. Bado kumbuka ni miongoni mwa zile kali sana ambazo zitakuwa zinapigwa live kutoka STC Production, jumba la burudani, na huyo ni Fal DJ kama kawa kama kawaizo ndani nyumba tena ya hiki kidude tutaanza kutamba nacho katika siku ya kesho tu. Kwa hiyo kaa kitaalamu zaidi, nafikiri mpata mwanga zaidi juu ya tafsiri yetu bomba sana ambayo wanasema ni The Queen Who Crowns, ikiwa imetoka mwaka 2025. Tunaangalia maisha ya Queen Wong Yeong na mkali Yi Bang-won. Ilikuwaje kwaje? Sasa hebu tuende katika episode ya kwanza tu kwenda kuenjoy unyama huu hapa, au sio? Hebu tuwashe nyente tena. Si ni kama ilivyokaa kama ilivyodawa ndani ya nyumba tena. Kumbuka ni sehemu safi ambayo tunakuletea mzigo bomba sana ya pakoji cha msingi. Hakikisha unaendelea kusonga nasi kama kawa kama dawa kama kawaida. Ila naomba nikupe mwanga kidogo ili usije ukafikiria kuna tofauti zaidi kidogo. Hakikisha umeangalia kwanza ile tela ndio ianze hapa sehemu ya kwanza, kwa sababu bila kupata mwongozo kwenye hilo tela hapo mwanzoni itakusumbua kidogo. Basi tuende katika sehemu ya kwanza tu kupata utamu wa vanilla. Basi chuma inaanzia katika eneo moja, panaonekana pana harusi moja kubwa sana. Hii ilikuwa ni harusi ya Queen kujipatia mwenza wake. Unajua ni kipindi ambapo cha miaka 1400 maqueens ndio walikuwa wanaendelea kuitawala hii hapa Korea, hivyo Queen aliamua kumtafuta mtu ambaye atakuwa mwenza wake. Huyu mwamba anafahamika kwa jina la Yi Bang-won, alafu tuko na Queen Wong Yeong. Mambo haya. Wasi ilikuwa ni harusi moja nzuri sana kwa mwaka 1400 ambayo ilikuwa imebeba historia yenye vitu vingi sana kwa watu wawili hawa, kwani mawaziri na viongozi wakubwa wa nyadhifa walionekana kupendezwa na kile ambacho kimetokea, kwani Queen wao walikuwa wamekaa muda mrefu sana bila kupata mwenzake. Kwa hiyo hivyo ilikuwa ni bonge moja la sherehe kati ya mkali Bang-won akiwa na Wong Yeong. Na baadaye basi Queen aliendelea kusimama kinara na kusema kuna nafasi ambayo ameipata kwa saizi anahitaji kupumzika na kumpatia madaraka mzee mzima, kwamba yeye ndio aendelee kuongoza katika swala la ufalme. Basi kwa heshima ambayo alikuwa nayo Queen, kila mtu aliamua kumpa support kwa kile ambacho alikuwa anakiamua. Kumbuka ni sehemu ya kwanza tu. Wasema lakini kulikuwa na shida sana kwa sababu kuna kabila moja au kuna watu fulani ambao walikuwa wanatoka kwenye familia ya kitajiri ambao ni Min family. Wao walikuwa ni watu ambao hawajalifurahia sana jambo hili, pamoja na kwamba watu wengine walionekana wamelifurahia, lakini huu ukoo ulikuwa bado hujafurahia hili jambo. Basi kama unavyojua maisha yalizidi kuendelea na burudani zilizidi kuendelea kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Ukaribu kati ya mkali wa Bang Wong na Wong Yong uliendelea kuwa mkubwa sana. Maisha yaliendelea kusonga mbele, na kama unavyojua lazima vitu viendelee kusonga, na mkali leo alikuwa akiendelea kuburudika na mama na mama katika ukumbi mmoja mkubwa sana, na hii ilikuwa inarudisha nyuma kwenye kumbukumbu ya penzi lao toka enzi za watoto mpaka leo wamekuwa watu wazima. Hizi kazi na yenyewe bwana, muziki unafahamika kwa jina la Queen Crowns. Wasema ni malkia ambaye aliweza kupoteza ile kofia yake, yani ni kama una lugha sahihi na kuambia ni kwamba kama ni malkia akiamua kulitoa taji lake na kumpatia mtu mwingine, manake yule mtu ndo atakuja kuwa mfalme. Na hizo taarifa ziliweza kumfikia mzee baba, kwa sababu alikuwa yuko mbali kidogo. Alisikia kwamba binti yake ameamua kumpatia ufalme kijana ambaye amemuoa kwa wakati huo. Ilimuumiza sana mzee, aliamini kwamba kile ambacho alikuwa anakitengenezwa kwa miaka yote kilikuwa ni kama kitu ambacho hakina msaada zaidi. Alikuwa ni machungu na ghadhabu kwa mzee kwamba imekuwaje kwaje binti yake ameamua kugawa ufalme kirahisi namna hiyo. Basi siku ziliendelea kwenda na mambo yalizidi kusonga mbele, na leo ilikuwa ni siku ambayo Mkale akiendelea kupata pongezi, lakini tayari upande wa pili mzee ameshapatwa na hasira sana kwa kile ambacho binti yake ameweza kukifanya, kwani kimekuwa ni kama aibu sana binti kugawa ufalme kwa mtu mwingine ili hali yeye itakiwa aendelee kwa Quincy. Bwana, inapigwa kutoka SGC Production na VDJ ni King Lavoko mnyama kutoka SGC Production. Hizi mambo zina wenyewe, kwa hiyo tulia. Wasema maisha yaliendelea kusonga na burudani zilikuwa zikiendelea kutaradadi na mambo yalikuwa yakiendelea kwa bam bam, lakini kuna wakati ambao ulikuwa umefika, Malkia aliamua atengeneze nafasi ya kuweza kumkabidhi Mkali kila kitu na yeye awe kama mke tu wa pembeni. Hivyo aliweza kumuita Mkali Yi Bangwon na kumwambia kwa sasa anahitaji yeye ndo aendelee kucontrol estate, yani aendelee kushikilia utawala na mama akae pembeni kama mke tu. Kwa hiyo mwamba aliweza kukabidhiwa mavazi na bibie na tayari kwa kuapishwa na kwa yeye ndo king ambaye ataendelea kuiongoza hii taifa la Taejong miaka 1400 huko. Asema Mkali alipewa onyo sana na bibia kwamba awe makini sana kwa hiki ambacho anakichukua kwa wakati huu, kwani kutakuwa na upinzani mwingi sana na watu wengi atakuwa na furaha kwa hiki ambacho ameweza kukiamua bibi, especially babake. Kwa hiyo Mkali ajiandae kwa ajili ya kupambana na purukushani nyingi sana baada ya kuchukua nafasi ya ufalme katika nchi. Lakini bibi alimwambia kitu kimoja tu, nitajitahidi kuwa pamoja na wewe kwa hali na mali ili kuhakikisha mambo yanaendelea kwa sawa zaidi. Bwana, tunaingia Taejong, ni katika kijiji fulani kadogo sana huko ndani ndani kabisa. Sasa katika kakamji ambako kalikuwa ni kadogo sana, kulikuwa na uvumi wa stori ambazo zilikuwa zikiendelea katika maeneo haya kwamba eti Malkia ameweza kuiuza nchi, lakini pembeni kulikuwa na mtu mmoja, hawa wanaitwaga maspai, lakini kwa kipindi hicho hawa walikuwa ni kama tu mashushusho, yani watu ambao wanachukua taarifa na kuzipeleka katika ufalme. Kwa saizi unaweza ukawaita ni kama watu wa usalama wa taifa. Basi mwamba baada ya kuchukua zile taarifa aliweza kumfikishia mfalme, na leo ndio ilikuwa siku maalum ya mwamba kukabidhiwa baraza la mawaziri na yeye kuiongoza nchi, na akihutubia kwa mara ya kwanza kwamba yeye atakuwa ndo the last and the top king katika hapa nchi, na queen kwa sasa atakuwa ni kama mke wake tu. Hivyo kwa sasa yeye mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Bangwon ndo atakuwa king wa hii nchi. Waziri wengi sana walionekana hawajavutiwa na hiki kitu, lakini walikuwa hawana namna, kwa sababu tayari mfalme ameshachukua control, yani mwamba ameshachukua madaraka, na saizi yeye ndo king ambaye anahitaji kuilani estate ya Yongcheong. Ni katika mji wa Taejong, au sio? Wasema maisha yalizidi kuendelea na burudani zilizidi kuendelea, kila kitu kiliendelea kukaa katika hali ambayo ilikuwa ni usawa zaidi, lakini Malkia alikuwa yuko mbali sana na mtu ambaye anaamini ni mpenzi wake. Alizidi kumtia moyo na kumpa faraja, japo aliamini kuna magumu mengi sana yanakuja mbele, yakiwa ni kwa ajili ya upinzani kwa ile nafasi ambayo mwamba ameichukua kama king wa Kuilani Estate, Mkali Yi Bangwon. Sasa unaambia upande wa pili, miongoni mwa waziri alikuwa ameleta taarifa kwa mzee mzima ya kwamba Mambo yameshabadilika na amejaribu kufanya ushawishi wa kila namna, ni kwamba amefeli. Na baba mkwe sasa, yani babake na yule bibi ambaye alikuwa ni queen, ndio ameletewa hizo taarifa. Asema na maana ameshindwa kufanya ushawishi juu ya kile ambacho kilikuwa kimeendelea mpaka binti yangu ameweza kuiuza nchi kwa mtu mwingine. Sasa nafikiri nitakuwa na furaha kiasi gani kwa unyabumba ambao mmeufanya. Ili mkathilisha sana huyu mwamba ambaye ni baba mkwe, jina ndakupa hapo mbele zaidi. Anasema siwezi kuiachia nchi ambayo nimeitabikia kwa muda mrefu iende mikononi mwa watu ambao hawakuwa sahihi zaidi. Hivyo lazima niingie katika mashindano na mpambano na kijana ambaye anahitaji kuteka control ya uwapo ufalme. Lakini alimwamuru bodyguard wake mmoja ambaye alikuwa pembeni pale kumwambia amchukue waziri, kuna kazi anatakiwa aifanye naye. Kwa hiyo mwamba ajikuta baada ya kuleta taarifa, lakini ameshaingia katika hali ya kizaazaa kikubwa. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinajiri katika sehemu safi ambayo inafuata ya chuma bomba sana ambayo inafahamika kwa jina la Queen of the Crowns, yale wasema malkia ambaye aligawa ile kofia ya utawala. Hiyo ilikuwa ni katika sehemu ya kwanza. Tukumbuke na pigwa live kutoka DC Production, jumba la burudani. Tukutane katika sehemu ya pili ya mzigo bomba sana wapa. Ni kama kawa kama dawa kama kawaizo tena ndani nyumba, na hawa ni wakali kutoka SDC Production. Yente yente, usio bwana, usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo endelee kwa bomba zaidi. Kumbuka support yako ni kubwa sana, kwa sababu tunapambana sana kuhakikisha tunaletea kazi bomba sana kama hizi hapa. Na hii ni baada ya kumaliza Song of Illusion na ile pale ambayo tulipiga kwa mara ya kwanza ifahamika kwa jina la Uprising. Leze chao.